Naam, wapenzi wafuatiliaji wa channel hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Baada ya mechi ya Yanga dhidi ya CR Belouizdad, mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na Young Africans kuweza kuibuka na ushindi wa goli 4-0. Kiungo mshambuliaji au kiungo mchezeshaji wa Young Africans huyo sio mwingine Mudathir Yahya ameweza kutoka hadharani na kuizungumzia staili yake ya ushangiliaji ina maana gani. Maana watu wengi wanashangaa au tunashangaa tukimuona Mudathir Yahya akishinda goli lazima atoe gadi yake mguuni aeke sikioni ishara kama ya kupiga simu. Je, ile simu huwa inaenda kwa nani? Ule ujumbe unaenda wapi? Wengi wanamuona lakini bado hawajajua ule ujumbe unaenda wapi. Leo hii nawagaia siri ambao Mudathir Yahya akishinda goli anafanya vile kwa sababu kuu moja tu, basi hana sababu yoyote. Sababu yake kuu ni changamoto ambazo alizopitia kabla hajajiunga na Young Africans. Tunafahamu Mudathir Yahya alivyotoka na Zanzibar aliweza kujiunga na kikosi cha Azam FC pale Chamazi, na aliishi kwa muda mrefu kwa upendo, kwa mafanikio ambaye ameweza kuyapata pale katika kikosi cha Azam. Lakini kikubwa kilichomsikitisha na kilichomfanyisha hadi aweze kufanya hicho kitu ni ile hali ya karne yake ya mwisho kuitumikia Azam. Kwa sababu Mudathir lakini kipindi cha mwishoni, kipindi anaitumikia Azam, alikuwa hapati namba, kifupi hapati nafasi kwenye kikosi cha Azam. Kwa hiyo mkataba wake ulibaki kama miezi 6 kutamatika kwenye kikosi cha Azam. Azam kama uongozi wa Azam na management yao nzima iliweza kumgaia muda Mudathir Yahya aende Zanzibar akapumzike hiyo miezi 6, kisha watampigia simu arudi kujiunga na kikosi cha Azam. Sasa imagine kwa maisha ya kawaida umebakisha mkataba wa miezi 6 ukiwa mzima wa afya, alafu mabosi zako anakuambia nenda nyumbani kapumzike muda wa miezi 6, alafu tutakupigia simu uje ujiunge na timu. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba sisi tunashukuru kwa mchango wako uliotusaidia. Kwa sasa huduma yako imeifika mwisho. Ndio maana yake kwamba nenda kapumzike Zanzibar, baada ya miezi 6 tutakupigia simu. Lakini Mungu sio Asmani, Engineer Hersi aliweza kumuona Mudathir Yahya kwamba ni mtu mwenye kiwango cha namna gani, na aliweza kumchukua na kumpeleka mitaa ya Jangwani, na hadi sasa ni mmoja kati ya viungo ambao ni tishio katika nchi ya Tanzania kwa wale wazawa. Hadi sasa hivi ana consistency ya mechi 6, kila mechi anafunga goli. Ni mchezaji wa namna gani, ni kiungo wa namna gani? Na ndio maana akishinda goli anatumia gadi yake kama chombo cha mawasiliano cha kupiga simu. It means kwamba anawapigia Azam kwamba nilisubiria simu zenu Zanzibar hamjapiga, sasa nawapigia, mmeniona. Hilo ndio ujumbe ambao Mudathir Yahya anaupeleka kila baada ya kushinda goli. Lazima atoe gadi yake ya mguuni, aweke sikioni, iwe inawakilisha simu, chombo cha mawasiliano. Ina maana ile simu anawapigia Azam, mmeniona, nimeenda Zanzibar, hamkunipigia simu zenu sizioni. Je, sasa mimi nawapigia simu, mmeona ninachokifanya? Ndio maana yake ya kuweza kutoa ile gadi na kuweka sikioni kupiga simu. Hiyo ndio maana kubwa ya Mudathir Yahya pale anaposhinda goli, na bado ataendelea kuitumia kwa sababu ujumbe wake bado ataufikisha na bado ataufikisha akiwa na klabu ya Young Africans, kwa sababu kuna rekodi amezifikia akiwa na Young Africans, hajawahi kuzifikia katika karne yake ya mpira. Kwa hiyo ni lazima awafikishie ujumbe watu tofauti tofauti kwamba ukishindwa kufanya sehemu fulani kitu fulani, sio kwamba ndio mwisho wa maisha yako, kuna sehemu nyingine unaweza ukafanya vizuri bwana. Kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza na niwatakie siku njema.